Basi imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mungu uliyeziumba mbingu na hata nchi, wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, nenda ukanene sawa na inavyokupendeza, na ni kwa jina la Yesu Kristo, amina. Katika Biblia iko na maagano mawili. Kuna agano la kale na agano jipya. Katika agano la kale, kitabu cha saba ni kitabu ambacho kinaitwa Judges. Kitabu cha saba kwa Biblia, agano la kale, inaitwa Judges. Judges inamaanisha hakimu. Judge ni mtu ambaye anatoa hukumu. Mungu anataka uelewe kitu kimoja wewe. Mungu anataka uelewe kwamba baada ya maisha haya Mungu atakuhukumu paka katika utoto wako. Mungu atakuhukumu paka katika utoto wako. Hivyo ndio Mungu anasema. So kitabu cha saba cha Agano la Kale, kitabu cha saba cha Agano la Kale inaitwa Judges. Mungu atakuhukumu bangi yako.
Familia, tuwe waangalifu tafadhali, tuwe waangalifu.
Mungu atahukumu sigara yako. Chochote
Shika mtoto mkono, msije mkapoteana. Mshike mtoto mkono tafadhali.
chochote kile ambacho unafanya hapa duniani usifikirie kitaisha hivyo. Mungu atakuhukumu. Ukisoma kitabu cha Ezekieli, mbona Mungu ameruhusu hiki kitabu cha hukumu kiwekwe hapa? Mungu anaonyesha asili yake, attribute yake. Mungu anaonyesha Mungu ni Mungu mwenye kuhukumu. Mungu ni hakimu. Mwisho wa siku kila mmoja atasimama mbele za Mungu na vitabu vitafunguliwa na Mungu atatoa hukumu kwa hukumu mwanadamu kwa vile alivyoishi ndani ya Kristo ama nje ya Kristo. Chunga sana, chunga sana. Soma Ezekieli 18:30. Mungu anasema nitawahukumu e nyumba ya Israeli, kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Mungu anasema nitawahukumu. Kumbe Mungu anahukumu. Kumbe Mungu anahukumu. Sababu ukimwona shetani duniani, jua ni Mungu alimhukumu. Shetani alikuwa kerubi, shetani alikuwa mbinguni, shetani hakuwa duniani. Shetani alipoasi, we mtoto wake unafanana naye. Shetani alipoasi, shetani alipoasi, shetani alihukumiwa. Shetani akatupwa duniani. Mungu ni mhukumu wa haki. Mungu ni mhukumu wa haki. Bangi unayoifuta, Mungu atakuhukumu. Mwanamke unalala naye, Mungu atakuhukumu. Nyimbo chafu unazozisikia, Mungu atakuhukumu. Mungu anasema hivyo, Mungu acheki. Weza cheka cheka hapa duniani kama mpumbavu. Hapa duniani weza cheka kama mpumbavu uliokosa akili kama taira, lakini kifo kinakungoja. Kifo kinakungoja. Hautakuwa unaongea hivyo wakati utasimama mbele za Mungu. Mungu ni Mungu wa kutoa hukumu. Maswali baadaye tafadhali. So hivyo ndio Mungu anasema. Mungu anasema nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake. Kabla hujahukumiwa, tubu na umwamini Yesu Kristo. Kabla hujahukumiwa, tubu na umwamini Yesu Kristo. Mungu haipendi zinaa. Mungu hapendi ugoro. Mungu hapendi mugoka. Mungu hapendi uovu. Mungu anataka toba. Ugeuke kwa njia mbaya. Uiwache njia mbaya, uiwache njia ya mauti, maana siku inakuja Mungu atakuhukumu. Utatoa hesabu kwa vyote ambavyo umevitenda ndani ya Kristo ama nje ya Kristo. Mungu anaitwa mhukumu wa haki. Kuna siku utasimama mbele za Mungu na Mungu atafungua vitabu vyako vya matendo. Mimi vile vile Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Geuka kwa njia mbaya, geuka kwa zinaa, geuka kwa ulevi, geuka kwa mambo yote ambayo ni machafu. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Mwamini Yesu Kristo. Sawa. Salama, niambie.
Hiyo kitu hairuhusiwi hapa. Unajua?
Ipi hiyo?
Hiyo preaching hairuhusiwi. Preaching hairuhusiwi.
Tangu lini na
Alafu sana.
Amepatiwa ruhusa na nani?
Hata sio ruhusa, preaching hairuhusiwi bro. Wewe kwa pastor kwa wengi sana. Unaelewa sasa wenyewe haruhusi. Kwa hiyo. Alafu uko very loud. Kwa hiyo kuna mic. Haruhusi bro, tafadhali eh. Hapa haruhusiwi.
Na management?
Na?
Management, mtu anaweza fikiaje hao?
Ndio management bro.
Wewe ndo management.
Ona baba, kama ameruhusiwa basi.
Wewe kutu wewe bro.
Okay.
Sawa.
Juana sisi wenyewe ndio watu wa biashara unatuharibia hapa. Unasikia tunapiga kelele hapa tunakutangaza.